Mimi nimedharau Onyonka sana. Hati mama yake amelala chini na mtu anasema ati wewe ndio ulikuwa unanikula na anapiga makofi. Hao Wakisii wamerogwa na matako. Hao Wakisii wamerogwa na matako kweli. Ati Onyonka ana celebrate. Ati ameambiwa ati ulikuwa unanikula nikiwa primary. Kwa hiyo Onyonka alianza kulala akiwa primary. Hiyo ni kitu ya ajabu sana. Na ubaya anasema na mama yake amelala chini pale. Huyo mama akulaani sana. Alafu unapigia nani kelele? Nani amehekolewa? Osoro. Na Osoro ndio handboy wa William Samoei Ruto. Hao wenye walikuwa wamekaa hapo wote. Hakuna mtu mwerevu kuliko Osoro. Hakuna. Alafu wanaheko Osoro. Na Osoro ndiye amebeba bank ya William Samoei Ruto. Kwa majina mimi ndiye Nywele Sauce, bunge Prime Minister Kenya and abroad. Ile maneno nataka kusema hapa, hii ndio direction ya bunge zote dunia mzima. Kitu yenye Ruto angesema na Oburu na Gladys Wanga. Sasa ndio hii nimepatikana leo hapa, nataka niwaambie. Kitu ya kwanza, hiyo matanga ya nani? Ya mama ya Onyonka. Hiyo haikuwa ni matanga. Hakuna kitu nimeona hapo. Maiti imelala pale, watu wanacheka tu. Watu wanapiga tu story. Mtu anasema mwenye venye alikuwa anakolewa, ati Onyonka ndiye alikuwa ananikula. Ile si matanga ile. Mimi nimedharau Onyonka sana. Ati mama yake amelala chini na mtu anasema ati wewe ndio ulikuwa unanikula na anapiga makofi. Hao Wakisii wamerogwa na matako. Hao Wakisii wamerogwa na matako kweli. Ati Onyonka ana celebrate. Ati ameambiwa ati ulikuwa unanikula nikiwa primary. Kwa hiyo Onyonka alianza kulala akiwa primary. Hiyo ni kitu ya ajabu sana. Na ubaya anasema na mama yake amelala chini pale. Huyo mama akulaani sana. Alafu unapigia nani kelele? Nani amehekoliwa? Osoro. Na Osoro ndio handboy wa William Samoei Ruto. Hao wenye walikuwa wamekaa hapo wote. Hakuna mtu mwerevu kuliko Osoro. Hakuna. Alafu wanaheko Osoro. Na Osoro ndiye amebeba bank ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, development yoyote inaenda Kisii, kata. Wacha kule hizo miwa zako na avocado. Usipeleke development huko. Wana heckle mtu wako na umepeleka development huko. Na kwanza hao Wakisii ndio wametusumbua sana Kenya. Hao Wakisii wametusumbua sana. Matiang'i akiwekwa kwa nini? Matiang'i akiwekwa kwa polisi amebadilisha nini uniform ya polisi. Sasa hii polisi wa Kenya wanavaa kama kanjo. Tena school bus amebadilisha. Anakaa kama Mkamba. Na ameibia watu mtihani. Hao Wakisii ndio wameibia watu mtihani. Mtihani ni mtihani. Wana dunia mzima ilipata yeye wakati wa Matiang'i. Mpaka Nuru Okanga mwenye hajawahi enda shule amepata yeye. Hao Wakisii ni watu bure sana. Mpaka Nuru Okanga mwenye hajui kuandika jina yake. Ukimwandikia Nuru Okanga anajua kusoma. Lakini ukiandika Okanga Nuru hajui kusoma. Atampata 401 wakati wa Mkisii. William Samoei Ruto, development yoyote inaenda Kisii, weka X. Kwanza hiyo matanga inafaa lori ya jeshi simame hapo leo. Wanaweka nani? Osoro mtu wa Ruto. Mmekosea Ruto sana adabu. Mmekosea Ruto sana. Hiyo maneno ni maneno mbaya sana. Nataka kuongelea hii mambo ya Tifa. Tifa mnafanya kazi mbaya sana. Kwa saa hii hatutaki mseme Ruto atawin. Saa hii semeni Rigathi Gachagua atawin. We sema tu opposite. Semeni Rigathi Gachagua ndiye atawin. Ndio Rigathi Gachagua asimame kiti. Umejua ukisema Ruto atawin, huyo mtu wa koti kubwa ataogopa kusimama. Na yeye ndio nataka nimpate kwa ballot. Niende nitoboe toboe hiyo koti yake na bairo. Mkisema Ruto atawin hata simama, nitakosa mtu wa kutoboa macho yake kwa ballot. Nataka Rigathi Gachagua asimame. Mimi raundi kura yangu nataka ihesabiwe kama spoil vote. Mimi ni kazi yangu, umejua raundi sisi kama Wajaluo hatuna haraka na kuvote. Naenda pale kwa ballot box nikiangalia Rigathi Gachagua, kwanza nacheka natoka nje kwanza. Narudi nacheka natoka nje kwanza. Nikirudi hapo na toboa toboa meno yake na nachora meno yake round. Mimi nimetoka. Yangu ihesabiwe spoil vote. Kwa sababu najua Rigathi Gachagua hawezi win. So hakuna haja ya kumpigia kura. Wewe utakuwa mjinga sana Kenya kama unaweza lipa pikipiki utoke kwako uende kwa ballot anaenda kupigia Rigathi Gachagua. Utakuwa huna akili. Hiyo pesa yako imekosa kazi. Unaenda kupigia mtu mwenye hata kuwa president hawezi enda Amerika. Hiyo dressing code yake haiwezi hata pita Uganda.
Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, ukitaka kusimama Kenya na tuheshimiane, kwanza tafuta fundi wa longi, fundi wa koti atoke Nyanza. Huyo fundi wa koti mwenye Mkamba mwenye anakusonea, toa huyo Mkamba. Huyo mtu anakusonea gunia gunia hapa unajiita suti. Fukuza huyo fundi, andika fundi Jaluo.